Wenyewe wanasema mwenye mpira wake amerudi, na mzungumzia Carlos Fernandez Carlinhos, lakini ndio hivyo tena, kwenye Azam Sports Federation Cup atakosekana kwenye michezo miwili kwa mujibu wa sheria ya kadi nyekundu, au unapopewa kadi nyekundu ya direct, yani ya moja kwa moja, straight red card wazungu wanaita hivyo. Kwa hiyo atakosekana kwenye michezo miwili ya mashindano hayo. Lakini kocha wa kikosi hicho cha Yanga Bwana Cedric Kaze ni kama pia hajaridhishwa na maamuzi ambayo yaliweza kuweza kufanyika dhidi ya mchezaji wake, na kusema kwamba waamuzi inawezekana kama mchezo uliweza kuweza kuwabadilisha mawazo yao namna ambavyo mchezo ulikuwa, lakini amesema hivyo kwamba haikuwa straight red card ama Carlinhos kwa kifupi ni kwamba hakustahili kuweza kuzawadiwa kadi nyekundu katika mchezo huo, licha ya kwamba mwenyewe ameomba radhi kwa maana ya kuweza kuomba msamaha kwa mashabiki wa Yanga kwa kile ambacho kimeweza kuweza kutokea. Dakika ilikuwa ni ya 80 ya mchezo, aliweza kuweza kuzawadiwa kadi hiyo nyekundu. Sasa utamsikia hapa Cedric Kaze, kocha wa kikosi cha Yanga, kwenye kile ambacho amekizungumza kuhusiana na mchezaji wake au kuhusiana na nyota wake huyo na maamuzi pia ambayo yaliweza kuweza kufanyika au uamuzi ambao uliweza kuweza kutolewa. Uko wapi? Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote pia wa karibu yako, na pia mwambie hapa ndo sehemu pekee ambapo anaweza kuweza kuzipata zote ama taarifa zote ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza ama zitaendelea kuweza kutufikia kupitia hapa. Kocha Cedric Kaze amesema kwamba hakuona kama Carlinhos alikuwa anastahili kuweza kupewa kadi nyekundu. Sasa kwa sababu gani au ni kwa nini? Unamsikiliza hapa, yeye mwenyewe amezungumza kuhusiana na kile ambacho aliweza kuweza kukiona na amezungumza kuhusiana na maamuzi ambayo yaliweza kuweza kufanyika mara baada ya mchezo kuweza kumalizika. Cedric Kaze aliweza kuweza kuzungumza na waandishi wa habari.
Katika mchezo nadhani ameingia kwenye mtego wa opponent, lakini nadhani na waamuzi wameingia na yeye kwa mtego wa opponent juu siwazii kama ni amemuumiza, lakini reaction ya kwake ya Carlinhos haikukuwa nzuri, lakini nadhani haikukuwa ina deserve red card. Njoo hivyo ni chenye sio kizuri, ni juu ni mchezaji mwenye alikuwa yuko anarudia kwenye hali yake nzuri ya kiuchezaji, fitness ya kwake ilikuwa inapanda iko vizuri. Sasa kwenda kumkosa kwenye mechi za kufata ni kitu chenye kwangu mimi naona kama kina sio kizuri, juu ni mchezaji mwenye tulikuwa tunaona kama atatusaidia kwenye hizi mechi za mbele.
Sasa mwalimu, unawaambia nini mashabiki, wadau wa soka na wapenzi wa Yanga na hata wale ambao washabiki wa timu zingine, kama kuwa please kutokana na hiki ambacho kimetokea kwa niaba ya mchezaji wako?
Naweza sema kama ye mwenyewe anajua kama amefanya makosa. Tumeongea after game, anajua kama amefanya makosa, ameapologize, lakini anaamini kama haikukuwa tukio la kupewa red card, lakini naweza sema kama ameingia kwenye mtego wa opponent, hiyo ni fact. Sasa wajue kama sisi kama Young Africans tunaenda kujitayarisha kwenye mechi za kufata, tukianzia mechi ya Tanga ya Coastal Union na hayo ya leo tumeshasahau. Tutatumia wachezaji wenye wako na tunaamini kama tutapata matokeo mazuri.
Ni Cedric Kaze, umemsikia hapo kwenye kile ambacho amekizungumza juu ya maamuzi ambayo yaliweza kuweza kufanyika au kuhusiana na umeme ule, kwa maana ya kadi nyekundu ambayo aliipata Carlos Fernandez Carlinhos kwenye mchezo dakika ya 80, licha ya kwamba alikuwa kwenye kiwango bora cha siku ya jana kwenye mchezo, lakini ndio hivyo, hayo ni mambo mengine, wakati mwingine kughafilika, na wakati mwingine pia inawezekana aina ya mchezo ambavyo unakuwa na kile ambacho timu inakuwa inakihitaji, pengine unakuta timu inahitaji matokeo zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza kuweza kujitokeza, lakini mwenyewe ameomba radhi kwa maana ya kuweza kuomba msamaha mashabiki wa Yanga Carlos Fernandez kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kwenye ukurasa wake wa official Carlinhos ameandika ujumbe wa kuweza kuwaomba radhi mashabiki. Wacha ni usome kama ambavyo ameuandika, lakini kwa tafasiri, kwa sababu ameandika kwa lugha ya Kiingereza. Sasa nitatoa tafasiri. Inaweza ikawa sio rasmi sana, lakini ndicho ambacho amejaribu kuweza kukieleza kwenda kwa mashabiki. Anasema kwamba anaomba msamaha kwa mashabiki wote wa Yanga, sana sana kwa wachezaji wenzangu, lakini makocha na viongozi wa timu kwa kadi nyekundu ambayo niliweza kuweza kuipata. Sasa naelewa na pia najifunza kutokana na makosa na adhabu hii ambayo nimeweza kuweza kupatiwa. Anasema kwamba nitarejea nikiwa bora zaidi na kuweza kuisaidia timu kuweza kupata mafanikio zaidi. Ndicho ambacho amekiandika, ama ndiyo tafasiri ya kile ambacho kipo kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa official Carlinhos kwenye Instagram. Pitia hapo utakutana na kile ambacho ameweza kuweza kukiandika. Kwa hiyo amekiri na ameona kwamba alichokifanya ama kilichotokea ni makosa, na hivyo ameigharimu timu. Pengine kama timu ingekuwa haijapata ushindi, maanake ni kwamba huenda lawama zingeweza kumwendea yeye. Wakati mwingine watu wanalaumu, unafahamu mashabiki walivyo, kwamba asingekuwa yeye na ile kadi nyekundu pengine tungeshinda. Kwa hiyo bahati nzuri ni kwamba waliweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo taarifa kama hizo au wengine wanaita ushabiki maandazi, hatuwezi kusikia. Kwa hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa, lakini hicho pia ndicho ambacho amekizungumza Bwana Cedric Kaze, kocha wa kikosi cha Yanga. Kikubwa ni matokeo wenyewe, ndicho ambacho anakisema kwamba alama tatu ndio muhimu zaidi kuliko kitu kingine. Mambo ya mabao kwa maana ya magoli, hivyo ni vitu vya ziada, lakini cha msingi ni kuweza kupata alama tatu kwenye mchezo. Wewe mtazamo wako ni upi? Je, uliyetazama mchezo nafikiri alistahili kama ambavyo mwamuzi alivyofanya kuweza kumpa kadi, au unaungana na Cedric Kaze kwamba hakustahili kuweza kupewa kadi nyekundu? Maanake ni kwamba angeweza kuadhibiwa au kuweza kuonywa kutokana na kile ambacho aliweza kuweza kukifanya. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe na nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.